Leo Oktoba 21 mwaka 2021 pameendelea kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha ambayo ni namba 27 ya mwaka 2021 ikimkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Na ilikuwa ni zamu ya mashahidi wawili kutoa ushahidi wao kwa siku ya leo ambao ni shahidi wa sita pamoja na shahidi wa saba. Shahidi wa saba wa Jamhuri Ramadhan Juma katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita ameshindwa kupanda kizimbani kutoa ushahidi wake leo kutokana na kuwa mgonjwa ghafla. Shahidi huyo ambaye ni afisa wa TAKUKURU ameambia mahakama ya hakimu mkazi Arusha kuwa ameugua tumbo ghafla kuanzia majira ya saa 4 asubuhi ya Oktoba 21 mwaka 2021, jambo ambalo linamfanya kutokuwa vema kwa ajili ya ushahidi. Kesi hii imeahirishwa hadi Oktoba 22 mwaka 2021 na imeahirishwa na hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Dr. Patricia Kisinda ambaye yeye ndo alikuwa akisikiliza shauri hili, na watuhumiwa wote wale ambao bado hawatumiki kifungo nao wamerejeshwa rumande kutokana na makosa yanayokabili kutokuwa na dhamana. Na Lengai Ole Sabaya yeye inakumbuka kwamba yeye anatumikia kifungo cha miaka 30 jela kutokana na kukutwa na hatia katika kesi ya jinai namba 105 ya mwaka 2021. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha, mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News.